Wiki inapoendelea na kuisha, asubuhi ya leo, siku ya Jumapili, mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo naamini ya kwamba vile ambavyo umeweza na kuamka, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ni wiki ambalo ninajua ya kwamba na kuamini ya kwamba tuliweza kuanza naye na Mwenyezi Mungu akatulinda mpaka siku ya leo. Hivyo basi ni asubuhi ambayo ninaamini na kujua ya kwamba umeweza na kumshukuru. Pia ni asubuhi njema ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ili akaweze na kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba ni neno litakuwa ni la baraka kwetu, na hizo baraka tutaweza na kuzipokea hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Pia nawe mtazamaji wangu, karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Pastor Elizabeth Emmanuel. Nafanya kazi na Eastern Kenya Integrated College katika ABC. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ametuweka sawa na siku ya leo akatupa kibali na nafasi tukaweze kusikiliza sauti yake. Na neno la siku ya leo tutatoa katika kitabu cha Habakuki, Habakuki sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Na nitaweza kusoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Nitamshangilia, mstari wa 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jitwalie sifa ni kwa ajili ya siku ya asante kwa sababu umetupa kuzungumza kwa pamoja lako. Tunakuomba Bwana ukane, kwa maana tunasikiliza sauti yako. Mtazamaji na msikilizaji wangu, siku tukabarikiwe nawe, kwa sababu hii ni sauti yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno la siku ya leo ni mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Habakuki, Habakuki sura ya 3 mstari 17 hadi 19, mwisho wa kifungu na mwisho wa kitabu hicho. Na ni mahali ambapo tunasoma ya kwamba mwandishi ana ghadhabu, anaongea akiwa na ghadhabu. Huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Habakuki, Habakuki mwenyewe aliandika ama alinakili kitabu hiki akiwa na ghadhabu na Bwana, akiwa na uchungu na Mungu, akikasirikia Mungu. Na unaweza shangaa na kumwona ya kwamba Habakuki hakuwa mtu mzuri kwa sababu alikasirikia Mungu. Ni mara ngapi ambayo umemuuliza Mungu maswali? Ni mara ngapi ambayo umeweza kukasirikia Mungu kwa sababu mambo yameenda visivyo, mambo yameenda vile hukukusudia? Ni mara ngapi ambayo uliweza na kukaa na kuona ya kwamba ni kama Mungu ashughuliki na maisha yako? Habakuki ilitendeka kwake, kama vile ilitendeka kwako, kama vile ilitendeka kwangu. Mwaka huu tukiuanza, huenda kuna mambo ambayo Mungu hakutenda sawa kulingana na mawazo yako kama mwanadamu, na ukaona ya kwamba ni mambo ambayo si mazuri na Mungu hajakuwa fair katika maisha yako. Na neno la siku ya leo linatuhimiza na linanena nawe ambaye unaona ya kwamba Ni kama Mungu amekusahau, ni kama mambo vile yanavyoenda, ni kama Mungu hashughuliki na maisha yako. Lakini nina ujumbe siku ya leo. Hata ikiwa hivyo, atabaki kuwa Mungu tu. Neno hili ni neno ambalo si rahisi, kwa sababu anaweza kuwa Mungu ametenda jambo ama jambo limetendeka katika maisha yako. Huenda ulipoteza mpenzi, huenda ulipoteza mtoto, huenda ulipoteza rafiki, huenda mali yako ilipotea ama ikateketea, huenda mipango yako ulioipanga vizuri mwakani, tarehe ya leo tarehe 24 unaangalia na unaona ni kama haitafanikiwa. Hata kukiwa hivyo, atabaki kuwa Mungu tu. Na ndiyo siri ambayo Habakuki alikuja kuitambua, na akasema hata kama mtini hautachanua, hata kama mizabibu haitakuwa na matunda, hata kama mizeituni itakuwa bure, hata kama mashamba hayatatoa chakula, hata kama akiangalia zizi la ng'ombe hakuna kuni, hata kama akiangalia katika viwanda hakuna damu. Anasema mstari wa 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Na hii ndiyo siri ambayo Habakuki anatueleza siku ya leo. Hata kama mambo yamekuwa magumu, hata kama umeingia katika fedheha ya aina gani, sababu unaweza kuwa ulipata aibu mwakani ama mwaka ukianza, unaweza kuwa jambo ambalo lilitendeka katika familia yako ni aibu. Hata hali ikiwa hivyo, atabaki kuwa Mungu. Mungu wako atabaki kuwa Mungu wangu. Atabaki kuwa Mungu anayekuwazia mema, atabaki kuwa Mungu ambaye mawazo yake si kama ya binadamu. Atabaki kuwa Mungu ambaye hata mambo yakienda mrama anakuleta sawa. Amekupa uhai, amekupa kufikiria vizuri. Ni wengi ambao wamekuwa wenda wazimu, ni wengi ambao wamechizika, lakini wewe, na kwa matatizo haya yote, na kwa mambo hayo magumu yote, na kwa uchungu wote ulio nao, akili yako iko sawa. Abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Anasema kwamba Jehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Katikati ya dhiki, katikati ya matatizo, katikati ya changamoto, katikati ya hilo jambo unasikia hiyo hali ni ngumu zaidi, Mungu na Jehova wa mbinguni ni nguvu zako, ni nguvu zangu. Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, hautatemeka wala kuanguka, kwa sababu umeshikilia mwamba, umejiunganisha na mwamba, uko dhabiti mahali umesimama, miguu yako ameifanya ikuwe dhabiti, ameifanya ikuwe na nguvu, kwa sababu yeye ndiye Mungu na atabaki kuwa Mungu tu katika maisha yako. Huenda mawazo yako ulikuwa umeanza kuyaondoa kwa Bwana na kuanza kufikiria kutafuta msaada mahali pengine. Wacha Mungu abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Inua macho yako kama alivyosema katika Zaburi ya 121 Daudi, na akasema atainua macho yake milimani, msaada wake utatoka wapi? Ni Zaburi tu inaweza kukusaidia pia wewe Mkristo mwenzangu, tukaweze kuinua macho yetu na kukiri ya kwamba ni kwa nguvu zake tu, hata mengi yakitukumba, hata hatari zikitufikia, hata mambo yakienda vile hatukukusudia, yeye abaki kuwa Mungu katika maisha yetu, na tukiri ya kwamba yeye ndiye nguvu zetu, naye atatuendesha katika mahali petu palipoinuka, na atatupa kuwa na ushuhuda, hata kama wengi waliona ya kwamba mambo yameisha, hata kama wengi walishuhudia na kusema ya kwamba ile familia imeisha, hata kama wengi walisimama na kuona ya kwamba pale hakuna tumaini katika ile kazi, abaki kuwa Mungu. Tuinue macho yetu katika milima, tumtazame yeye, kwa sababu yeye ndiyo nguvu zetu na ndiye ana uwezo wa kututoa katika hiyo hali na kutuweka mahali sawa. Tafakari neno la Mungu siku ya leo, mtazamaji wangu, na kwa pamoja tukabarikiwe tukijua ya kwamba yeye atabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Abaki kuwa Mungu katika familia yako, Abaki kuwa Mungu katika biashara yako. Abaki kuwa Mungu katika kazi yako unayoifanya ya kila siku, mahali unapopata mkate wa kila siku. Abaki kuwa Mungu. Abaki kuwa Mungu katika ndoa yako. Abaki kuwa Mungu katika watoto wako. Hata wakikiuka maadili na sheria ya Bwana na sheria ya familia, wafanye watakalo. Piga magoti, elekeza uso wako kwa Mungu. Ongea juu ya watoto wako mahali pale. Hapajaharibika jambo. Mungu anaweza kufanya urejesho wa watoto wako na familia yako ikawa sawa. Acha abaki kuwa Mungu katika watoto wako. Na sisi zote kwa pamoja tubarikiwe na neno hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya mausia yako. Utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu, hata kama tutakaa katikati ya dhiki. Wewe ndiye nguvu zetu, na siku moja tuna imani utatuinua mahali ambapo pameinuka, na wengi watashuhudia ya kwamba umetenda na maisha yetu. Watashuhudia ya kwamba umetenda na familia zetu. Watashuhudia ya kwamba biashara zetu zimeinuka kwa ajili yako. Watashuhudia ya kwamba watoto wetu wameweza kubadilika na kukucha wewe kwa sababu yako. Asante Mungu kwa sababu haya yote umeweka ni kwa ajili ya wajoli na wajakazi wako. Tusaidie tunapoitafakari neno hii na neema yako ikatutoshe. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Utabaki kuwa Mungu. Yaani kuwe nini? Mambo yangeuke, yawe namna gani? Hata nchi ifike mahali mambo yabadilike, Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Hata binadamu, wewe ufikie mahali uanze hata na kungeuka, uanze hata na kuanza na kutizama nyuma, Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani mambo yawe namna gani, Mungu atabaki kuwa Mungu kwa kila kitu, kwa hali yeyote ile, Mungu atabaki kuwa Mungu. Basi mtegemee huyo Mungu ambaye hawezi akabadilika ni kwa sababu ati kumekuwa hivi na vile. Ati tunasema huu wakati ni wakati wa hiki na kile, wakati huu tuko na hiki, ni wakati wa hii fashion, ni wakati wa watu kuendelea na kuongea hivi na vile. Hata watu wafanye nini, hata watu wapate hata kama ni vyeo vya aina gani, Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mungu. Hata upitie yapi, Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mungu. Si umtegemee huyo Mungu ambaye yani anabaki kuwa Mungu tu. Wakati tunafurahia, wakati tunalia, yani Mungu ni Mungu kwa majira yote yale. Mungu atabaki kuwa Mungu. Tumtegemee huyo Mwenyezi Mungu, tumtumainie huyo Mwenyezi Mungu ambaye hawezi akabadilishwa na hali, ambaye huwezi ukasema ya kwamba kwa hii leo, yani kwa leo nitamwabudu, nitakaa hivi, sitamwabudu. Ukose ufanye, Mungu ni Mungu tu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Na wacha atawale maisha yako, maana yeye atabaki kuwa Mungu. Ni siku ya Jumapili ambapo ninaamini ya kwamba unaendelea na kujiandaa ni kwa sababu ya kwenda kanisani. Unaandaa hata watoto wako wakaweze kufika Sunday school. Ninakutakia wakati mwema, wakati ambapo unajiandaa. Ukifika hata kanisani, Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaongezee na mema yake ikaweze na kuwafuata kila mahali. Watumishi wote wa Mwenyezi Mungu, Mungu na wabariki sana. Kwa wote ambao mnafuatilia hiki kipindi, Mungu aendelee na kutembea pamoja nanyi, Mungu aendelee na kuwabariki. Pastor Elizabeth, tumeshukuru sana.
Umekuwa ni wa msaada kwetu hiyo wiki yote, ukawa ni wa baraka kwetu, ukatufundisha neno la Mwenyezi Mungu. Yale yote Mungu alikuwa amekuandaa nayo kwa hiyo wiki yote, hakika umeweza na kuyatoa kwetu, ukaweza na kutubariki nayo. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee na kukuongezea. Na kwako mtazamaji wangu, Mungu akubariki pia. Mungu aendelee na kukumbuke kila mahali na akaweza na kukutimizia hata na maombi yako, kile kitu ambacho unahitaji kutoka kwake, Mungu akubariki nacho. Ninakutakia wakati mwema. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate. Shalom.